Khandi olimbukula tsa munjira indayi nonda mukisoko shianje mwikulu wawavika.
Kwangu mimi ningekuwa Muislamu, lakini sasa bwana mwenye niliolewa na yeye, yeye ni Mkristo. Amenikataza nisiingie Uislamu, lakini mimi hata kukua kwangu nimekulia Isili.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Yeah.
Ukiamini hivyo, unajua kule Catholic kidogo mnasema kwa jina la Baba na Mwana
Na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Kwa hivyo kuna Mungu Baba,
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Na Yesu alipokuja alisema sikieni Israeli katika 12:28 Marko. Bwana Mungu wetu, Bwana ni ngapi?
Bwana ni mmoja.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Lililovunjika hapa liko wapi?
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Esther. Mimi ni mkazi wa hapa, nimeandikwa na county. Nawakaribisha katika Kakamega Crying Stone. Nitawaambia hii story kuhusu hii mawe. Hii mawe inaitwa Ikhongo Muru kwa lugha yetu. Ikhongo Muru means kichwa na mwili yake yenyewe. Na venye mnasikia inalia si hailii. Hii hapo juu kuna kitu kama besheni imeingia ndani hivi. Sasa wakati mvua inanyesha hiyo maji inabaki, alafu kuna wakati ndege inaenda inaoga na hiyo maji inatiririka. Alafu venye nilikuja hapa niliambiwa hapo zamani za kale Waluhya na Wakalenjin walikuwa wanapigania hiyo mawe. Sasa Waluhya wakaambia Wakalenjin, hapo mnataka hii mawe ikuwe yenyu, mtafunga kamba pale juu kwa kichwa, alafu msimame pale kwa ile mto tumetoka. Mkivuta hiyo kamba hiyo kichwa itoke, tutawaachia ikuwe. Sasa walikuwa wakivuta hiyo kamba inakatika na wanaanguka wanafariki. Sasa hiyo mawe ni ya Luhya. Na huku ndani pia kuna cave mbili na nitawapeleka. Kuna moja hiyo ni ya maombi, huwa wanaombea mwezi wa 4 na mwezi wa 8. Na kuna ingine na huko nyuma, hiyo hairuhusiwi kila mtu kuingia. Hiyo ni ya wazee wa hapa, wazee wa kongwe. Hii ni familia yote moja. Hii yote ni familia moja. Sasa msichana wa hapa hawezi akaenda kuchukua kijana wa pale wakafanya urafiki. Akipatikana amefanya kosa kama hilo, anachukuliwa na hao wazee, anaingishwa kwa hiyo cave, alafu anapewa dawa, anaoga pia, analamba ingine. Alafu kama ako mjamzito, huyo mtoto akizaliwa anauza kwa nini ingine. Mko na swali?
Sasa swali ambalo mimi naweza kuuliza ni kuhusiana na, umesema kuna pango ama cave na watu wanakuja kufanya maombi. Watu hao sisi ni Waislamu. Kwanza mimi naitwa Ramadhan, na ningeanza tu kwa introduction. Mimi naitwa Ramadhan Kuria kutoka Nairobi, na wenzangu hapa kuna anaitwa Sheikh Yusuf Muhammad, Huyu ni kutoka Kajiado County. Na tuna mwenzetu huyu ndugu yetu anaitwa Khalifa, anatoka Kakamega County. Na wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Okay. Sasa hawa wanaofanya ibada hapo katika hilo pango ni watu wa imani gani?
Wanaruhusu kila mtu, ukuwe Muislamu, ukuwe Mkristo, kila mtu anaruhusiwa.
Na ibada hiyo ni ibada aina gani? Maana Waislamu tunajua ibada zetu kama vile kuswali.
Maybe mmefunga, kama kufunga mmefast, mnaweza mkakuja mfast na hapa, ama kama mnataka kufungua, hasa mlikuwa mmefast mnataka kufungua, mnaweza mkafungua na pale.
Wewe umewahi kufunga ukafungua hapo?
Mimi nimeshawahi.
Umefunga mara ngapi?
Si kufunga sana, siku mbili.
Haujakula?
Si kula ugali.
Okay. Kwa hivyo tunashukuru kwa hiyo introduction kidogo. Hili juu inaonekana kuna kipande hapa kilianguka.
Hii niliambiwa wakati nilikuja hapa, niliambiwa inaitwa kama meli. Sasa hii wanaiamini kama hii ndio leta hiyo Crying Stone. Yaani hiyo Crying Stone inaitwa mzee, ni mzee. Alafu na hii ni poti ilimleta.
Hivyo ndivyo Waluhya wanaamini hivyo.
Wanaamini hivyo.
Sasa hapa kuna Waislamu karibu.
Wako. Msikiti iko hapo juu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلاه.
Hii ndio kevu ya kwanza, hii ndio ya maombi. Sasa nitaingia, nitatangulia alafu mtanifuata. Karibuni. Ingia tu, usiogope. Haya. Watu hukaa hapo ndani, hii side na ile side.
Pia. Tapiga na hii pia. Unaniona? Tueleze kuhusu cave.
Haya. Hii ndio kevu ile ya pili. Hii ndio wazee huwa wanafanyia vimila zao na tamaduni zao. Hii pekee yake ataruhusiwa.
Ndugu watazamaji, tuko kwa hii jiwe ambalo linatoa machozi, na hii ni pango ya wazee, wanafanyaga ibada zao huku. Lakini sasa tuko na kijana wangu Ramadhani amekatazwa kuingia humu ndani, huku hawaingii vijana, wanaingia wazee peke yao. Ndio maana mimi nimeruhusiwa kuingia hapa ndani kwa sababu mimi ni mzee. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa safari zetu na kuwaletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuonyesha ulimwengu vipi tunafanya kazi ngumu ya dawa. Hii ni miongoni mwa kazi za dawa ambazo tunaendelea kuwaletea matukio. Tuliwaletea ingine ya Nyeri na sasa tuko huku Kakamega, tumewaletea tena hili jiwe ambalo siku nyingi tumeambiwa linalia, lakini tuko na Mwelezaji wetu hapa mmoja ambao ndio maarufu katika kutuelezea ilikuwaje kuhusu hili jiwe. Kwa hiyo hii ni pango ya wazee, ndio huwa wazee peke yao hufanya ibada hapa, na mimi ndio nimeruhusiwa kuingia. Na toka hapa sasa, maana ni sehemu inatisha. Nakuja sio kuswali tu. Nakuja mwanangu, maana hii area vijana waingii.
Hii area ndo wazee ama ni juu ya kusaidia wazee wafanye tizi.
Sasa sijui huwa wanakaa vipi hapa ndani.
Sasa hapo ukubali.
Muvitio nenze hango wanje aha.
Translate.
Ongea na hii.
Wewe ndo unaongea.
Anasema kama uliwahi kuona advertisement ya Safaricom, huyu mama ndiye aliyehusika katika advertisement ambayo ilisambaa katika nchi nzima na kwenye runinga zote za nchi katika mwaka wa 2002.
Mwaka gani?
2002.
2002.
Alikuwa anasemaje kwa hiyo advertisement?
Wabola ngashina mu advertisement ino.
Navola nangwa lijinili ni ikhongo, mwana we mukhana uyu, mwana we muyayi uyu, mushere mwene alashira ario, nurula kwilala uvira khumuhanda kwavira mpaka mushererwa mpaka shisasa rwa vasikari valia.
Alikuwa anapeana historia ya haya mawe akisema kwamba hilo jiwe ndo la kiume na hili ni mkewe. Kwa hivyo alikuwa anajaribu pia kupeana historia ya haya mawe ya Kakamega. Naam. Sasa Amera koba kulanga mshi, jina lako?
Vananga Peneta Busolo, mzee yangu yalangwa Ernest Otuya,
Anaitwa Beneta Osol, na yeye mzee wake alikuwa mzee Olamanga mkanisa shi.
Ernest Otuya Catholic Mukumu.
Wala huwabuka na honda Waislamu, umaye kukutana na Waislamu?
Visalamu khali vinjira hano, khali vatukha mungo mwanje omo.
Anasema kwamba Waislamu wanafika hapa hata wanaingia mpaka kwenye nyumba yake. Na wekhala honda Waislamu wamanya khofu bakholanga.
Namenya shichira muyayi weru anondanga yivulwa inzala, inzala yali shikombe niwazia mwisalamu.
Naam. Tumemuuliza kama je amewahi kutangamana na Waislamu, anasema ndio, hata ana jamaa zake ambao wamezaliwa ndani ya dini ya Uislamu, na hata ule wakati wa njaa anasema ilikuwa ni njaa ya kikombe. Waluya ndo wanajua hiyo njaa ya kikombe ilikuwa mwaka gani. Anasema kwamba ule mwaka pia aliwahi kuzuru ndugu zake ambao ni jamii ya Kiislamu.
Nivula misatsa 10 mikhali 2,
Amezaa watoto wa kiume 10 na wa kike wasichana wawili.
nasominya chosi khali mukliniki nahira
Na abana bano bosi haliho wengira mu Uislamu.
alitsa mukatholiki Mukumu namwo vavatisungwa
Naam, tunamuuliza kama je, kwa hao watoto wake wote kuna yeyote ambaye labda alisilimu akawa Muislamu? Anasema la, wote wanakwenda katika kanisa la Catholic.
Catholic Mukumu.
Mwambie leo tumewaletea Uislamu.
Na lana efu nyanga ino khukhureriro habari y'Uislamu olorie.
Khali ni vwisalamu khali nimusalile khundikosa tawe, maana Nyasaye ni mulala niwakhulonga mulala, khuveza nilisuvira khulinjira mwikulu.
Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba ni mmoja. Naam.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Catholic wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Naam. Omshere. Lano Nyasaye ni mlala.
Nyasaye ni mulala wakhulonga.
Lano likanisa lya Catholic lino na lyaminanga Nyasaye Papa, khandi Nyasaye Omwana, khandi Nyasaye Roho. Naye lano ngomanyire Nyasaye ni mlala. Obola oriena likhuwa lino?
Nyasaye ni mulala niwakhusuvira shichira niwakhulonga nakhura hasi, litukhu lya akhuvukule uviratsa mpaka nutsia mwikulu nive nulitsa mutakatifu, ukhavakhu ni mioyo chiviri ta, mulala.
Naam, tunamuuliza Ashasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa inakuwaje kwamba anaenda katika ile sehemu ambayo kunaabudiwa miungu watatu na si Mwenyezi Mungu mmoja?
Yaani Mungu Baba
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Anasema kwamba yeye bado ana msimamo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Sasa umshere uola ho msikiti katanyanga ndala.
amewahi kufika msikitini? Ongea kwenye mic.
Natsia khumo nenonda muyai weru nalimo ane vasalira khumo.
Tunamuuliza kama je, amewahi kuingia msikiti wote katika maisha yake? Anasema ndio, amewahi kuingia msikiti akienda kuangalia jamaa zake pale, na hata wao walipofika pale wakampatia dua. Naam.
Na sisi tunataka leo awe Muislamu kwa sababu katika subiri niongee.
Na efo kuikomba nyanga ino weswe.
Tunamwomba awe Muislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki inayofundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Naam. Lano langa idini yefu ino yechesinja Nyasaye ni mlala.
Nomulala.
Ongea na hii.
Nyasaye ni mlala yenyene. Lano kuinyire fwese khukaribishe khu dini yefwe Nyasaye mlala yenyene. Hapana bataruta mbu Nyasaye Papa, Nyasaye Omwana, efindi ifo tawe.
Nomulala.
Nyasaye abola khulame Nyasaye mula ololorie.
Mulala. Makhali njenda tawe nasatsa khulwalwala. Molakanga nzitsaa mpaka vana vasalila khali vakhulundu vitsa mungo mwanje omo vasalila. Idini tsa yosi khali furenzi khali vaushi vasalilanga.
Anasema kwamba anahitaji maombi. Anasema amewahi kupelekwa hospitali, ng'ombe alimwangusha chini, na chenye mwenye alimtoa katika hospitali alikuwa ni gavana wa Kakamega, Honorable Wycliffe Oparanya.
Langa
Omshere
vosi ni vandu vanje va Nyasaye yakhulonga navo. Nyala khuhuchirira Nyasaye ni mulala shichira khali nimba iweneyo ngalukha shilenje Nyasaye wanje wanonga ni mulala.
anasema bado ana msimamo kwamba Nyasaye Mungu ambaye amemuumba ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na umshere wakhaba tayari khubakho Muislamu omaye fwe Abaislamu shikali mbu lazima khutsie mbu olipe sijui obatisibwe sijui ofwana orie tawe.
Ta
Efwe nokhubola sa Nyasaye welamanga ni Nyasaye mulala yenyene. Oli tayari?
Isaino ta nokalushe.
Anasema kwamba tutarudi siku nyingine inshallah.
Numwitse yitse Jumamosi mweri 25 lwakhurano basi khali lwakhurano ni vulayi.
Tukuje Jumamosi.
Una miaka mingapi? Miaka.
Onde miaka chinga.
Miaka janje nimenye shina mbenzi mungati yanje nabatisirwamu nishili ndana. Mama yeka shoka imukumu nende munda lwa yamenya wanzivula nalwa yamenya wambatisa.
Anasema yeye alizaliwa miaka chinga.
Miika janje menyi tawe lakini mwana wanje muyai mukhulundu anyala khumenya.
Anasema kwamba yeye miaka yake hajui miaka yake, lakini pengine mtoto wake ambaye ni firstborn, yeye ndiye anayeweza kujua kwamba yeye ako na miaka mingapi. Yeye alizaliwa tu na akajipata wazazi wake wamempeleka katika kanisa la Catholic, akawa tu yeye amebaki kule katika Catholic.
Yaani
Shosho.
Eoi.
Inshallah tukirudi tena kama Nyasaye akitaka tutaongea zaidi inshallah. Si sawa?
Ndio kali.
hiyo siku umesema tukuje, Mungu akitaka tutakuja. Na kuweke salama, akupe mpaka ufike siku hiyo tutakapokuja tuongee mambo mengine mazuri zaidi.
Ni ndio.
Sawa shosho?
Ni ndio kali.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja.
Baada ya mizunguko ya hapa na pale katika mlima huu ama kwenye jiwe hili la The Crying Stone Kakamega, dada Esther ametuelezea mengi sana. Vile vile tumeweza kukutana na yule shosho ama yule nyanya, yule bibi, na dada Esther hajatuambia kwa nini hajawa Muislamu mpaka leo, wakati yeye anajua Uislamu kwamba ni dini nzuri. Sasa mbona hujakuwa Muislamu dada Esther?
Mimi kwangu mimi ningekuwa Muislamu. Lakini sasa bwana mwenye niliolewa na yeye, yeye ni Mkristo. Amenikataza nisiingie Uislamu, lakini mimi hata kukua kwangu nimekulia Isli.
Kwa hivyo najua Uislamu dini nzuri.
Najua Uislamu kabisa, nilikuwa karibu hata kuingia kwenda kuislamika. Hasa wakati nilipata ndoa nayo bwana akakataa.
Kuwa tu Muislamu wa siri, ewe fanya mambo yako polepole polepole, alafu unampiga piga maneno mazuri, atakubali tu.
Nitajaribu.
Utajaribu. Sasa uwe Muislamu hapo alafu uende home na ujifiche kidogo.
Nitajaribu, acha nitafikiria.
Sawa. Sisi tunapenda watu wote na tunapenda watu wote pia wajue ukweli kwamba dini ya Uislamu ni dini nzuri.
Sawa, karibuni.
Sasa kidogo mzee, ningependa tujuane na utueleze Ikhongo Murui ni nini? Na wewe unaamini vipi kuhusiana na hili jiwe? Na vipi wewe ni mtu wa dini gani? Sisi ni Waislamu.
Oh.
Sasa shika hii alafu utueleze kidogo.
Sasa usema mweleza?
Kidogo tu. Mi yako sasa, mi na wewe.
Oh, bibi ni yangu. Okay. Mimi hivi, mimi ni Mkatoliki na hii Khongo Muri ni jina ilikuwa ya wazee zamani.
Ongea tu hivi. Shika tu, shika. Aha.
Na walikuwa na mila ambayo walikuwa wanafanyianga hapa.
Ndio.
Na hiyo mila ilikuwa wakifanya lazima kitu inafanyika.
Sasa wewe ni unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Stephen Shimenga.
Aha. Stephen Shimenga.
Shimenga.
Wewe ni mtu wa dini gani? Naona uko na msalaba.
Mimi ni Mkatoliki.
Okay.
Roman.
Sasa hivi tunaelekea katika msimu wa Krismasi. Wakristo wengi wanaamini kwamba Krismasi ndio siku ambayo Bwana Yesu ama Nabii Yesu alizaliwa. Wewe unaamini Yesu alizaliwa Krismasi au imeandikwaje katika maandiko?
Mimi naamini Yesu alizaliwa Krismasi kwa sababu ndio sherehe yake kusherehekea.
Na kwa sababu mimi naamini wewe ni mzee ambaye umeona mengi, umekula chumvi ya kutosha. Vipi, umewahi kusoma pale popote ndani ya Biblia kwamba Yesu alizaliwa Krismasi tarehe 25 Disemba?
Nimeshasoma Biblia, ni ukweli Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Wapi imeandikwa?
Nitakwambia baadaye.
Sasa mimi
So, Yesu ndio kwa Kiislamu ni bin Yusuf Isa Mariam, kwa sababu ni grupu moja tu.
Isa bin Mariam. Sasa unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu na najua Uislamu ni kanisa mzuri. Isipokuwa sasa kitu inaharibia Uislamu ni chini ile tu watu wa wanaita namna gani?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab, ya. Lakini hiyo ni kanisa nzuri kwa sababu anafuata sheria ambayo bila Mungu aliwacha. Kwa sababu ile sheria yenyewe hamuendi kando.
Kwa hivyo bila Al-Shabaab unaweza kuwa Muislamu.
Bila Al-Shabaab ningekuwa Muislamu.
Na Al-Shabaab ni kitu kimeanza juzi na vijana kadhaa tu. Sio kwamba ni mafundisho ya Qur'ani kwamba ndani kumeandikwa watu wafanye mambo mabaya. Kama vijana kadhaa wameamua kufanya kitu kibaya, usihukumu Uislamu kasema dini mbaya.
Uislamu bila walikuwa wameanza katika hiyo dini yao wakati kutoka zamani walikuwa wanafanya mzuri. Isipokuwa sasa vijana wakati waliingilia ndio waliletea shida. Kwa sababu ukifuata matini hata kanisa chache waingie na viatu. Wanatoa viatu wanaingia kama vile kanisa ndakana sheria iende ya Mungu.
Ndio. Na vipi, kumbe unajua ukienda sehemu takatifu unatakiwa uvue viatu.
Ndakana najua ukienda sehemu takatifu ndakana usiingie na viatu. Ndakana utoe viatu uingie mkutupu.
Ndio. Kanisani mnaingia na nini?
Kanisani. Kanisani ndakana uingie bila viatu.
Lakini wewe mnaingia na nini?
Sisi iko wakati ikifika tunaingia na viatu. Na tuna wakati ingine ikifika kama saa ile tunataka kama siku kama mwezi wa kuanzia mwezi wa Easter, mwezi wa 4 tunaingia bila viatu. Yeah, hiyo ni takatifu.
Kwa hivyo kwenu utakatifu mwezi wa 4 ingine mnasema potelea mbali.
Hii ingine tunaelekea tu.
Sasa mimi nakwambia hivi, we njoo katika Uislamu. Mambo mengine mabaya mabaya achana na wao, kama kuna vijana wameharibu achana na wao. Ingia katika Uislamu mzee, kama Yesu.
Katika saa hizi sisi kubali kuingia Kiislamu.
Kwa nini?
Kwa sababu ile inji vile inapatikana na vitu inafanyika si mzuri. Hata tujui sasa Mungu ndiye atakuja kuokoa sisi ulimwengu. Kwa sababu inji mali imefika ni mali ngumu sana. Wewe mwenyewe unaona hata inji yetu watoto wetu siku hizi wanatembea uchi. Hawapatii Mungu heshima. Na unaona saa hizi wanatengeneza vitu kama robot zinachenga katika Mungu. Sasa tuchi sasa ile siku zinakuja tutakuwa namna gani?
Ukiwa Muislamu utapata amani. Na sikiliza, acha nikwambie kitu kimoja mzee. Sio mzaha. Uislamu kwanza unafundisha watu kuvaa vizuri. Unaona watoto wa kike mnaanza kulalamika kwa sababu anatembea tumbo kati, anaonesha kitovu, anatembea na ingine sijui inaitwa nini, wanaonesha huku nyuma makalio kila kitu. Lakini katika Uislamu watu wanavaa vizuri, hijabu ile buibui, wanafunika kila kitu. Si ni kweli?
Wale Islamu wa zamani ndio walikuwa wanafaa mzuri. Kwa sababu siku hizi hata nimeona wamama Waislamu wameingilia siasa. Sasa tujui tunaelekea nchi gani? Kwa sababu saa hizi kila mtu anataka kuwa mwenye kusema. Hakuna ule mtu anataka kubaki nyuma. Sasa sisi tunangoja tu Mungu tu ndiye atakuja kuokoa sisi ulimwengu.
Sasa ukitaka kuja kuokolewa, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, enyi wanadamu, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Kwa hivyo ukitaka kuokoka lazima uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Nyasaye omulala.
Nyasaye ndo mulala wanyene.
Hebu ati nini?
Nyasaye no mulala wanyene.
Wanyene. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Ukiamini hivyo, unajua kule Catholic kidogo mnasema kwa jina la Baba na Mwana
na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Kwa hivyo kuna Mungu Baba,
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Na Yesu alipokuja alisema sikieni Israeli katika 12:28 Marko. Bwana Mungu wetu Bwana ni ngapi?
Bwana ni mmoja.
Ni mmoja. Lakini Catholic mkaambiwa ni wangapi?
Catholic sio huyu ni mmoja.
Mzee silimu, silimu usalimike. Tutakuja tuongee vizuri mzee. Au sio? Mimi naitwa Ramadhani.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi